Hii list ya leo tuifanye iwe ya kitofauti kidogo, tu connect na mashemeji wa Nigeria, tuangalie ni upande upi ambao unafanya poa zaidi kwenye fashion, mavazi ambayo anavaa na staili zao. Unafahamu moja kati ya watu ambao tumekuwa nao karibu sasa hivi ni Nigeria, baada ya Jux kuoa kule, kumuoa Priscilla, so lazima tutazame. Na hapa kwa asilimia kubwa nitatazama hawa mastaa ambao wamewahi kuja hapa Bongo na kuhusika kwenye sherehe za Jux, kwa sababu ndo ambao wanafahamika sana. Wale wakubwa kina Tiwa Savage, Yemi Alade nitawaacha, nitadeal na hawa wa kawaida, au sio? Na Tanzania pia nitawachukua ambao wanaendana nao, maana kuna watu unajua wataweka komenti zao watasema kwamba nimekosea kuchagua, au sio? So hapa tunaanza kumtazama huyu anaitwa Chioma, kwa ambao wapo mitandaoni wanamfahamu huyu dada, ni miongoni mwa watu ambao wanazungumziwa sana akija hapa Bongo, lakini pia anakubalika na watu wengi. Mastaa wa kike wa Bongo huambii kitu kuhusu huyu dada hapa, anaitwa Chioma. Kama ambavyo nimekwambia, yeye ni miongoni mwa watu ambao wanadeal sana na fashion, na hata ukipita kwenye page yake Instagram utaona ni mtu ambaye anaweka fashion tofauti tofauti, anadeal na mavazi na product zingine. Ni rafiki wa karibu sana wa Priscilla mno kwenye sherehe zote ambazo zimehusika kati ya Jux na Priscilla, huyu alikuwepo, amekuja Bongo, amebaki kule nchini Nigeria, na hapa Bongo pia amefungua duka lake. Nimesahau ilikuwa ni duka la nini, lakini ana duka lake pia hapa Bongo, maeneo ya Sinza, karibu na duka la Jux la African Boy la nguo. So hapa Bongo ni kama nyumbani, lakini huyu bwana tunapokuja swala la fashion hajawahi kuchukulia poa, yani kuna namna ukihitaja fashion kwake anachukulia kwa namna nyingine kabisa, kwa sababu unaweza ukaona tu namna ambavyo waga anatokea kwenye matukio, namna ambavyo anavaa, na sio mara moja amekuja hapa Bongo. Kuna time alikuja hapa Bongo akachill na kina Hamisa, alionekana namna ambavyo ana shine kwenye mavazi, na hili ilikuwa ni vazi ambalo alivaa kwenye harusi ya Jux na Priscilla, na huu ndio ulikuwa muonekano wake, namna ambavyo alitokelezea. Unaweza ukaona tu kwanza ku design fashion kama hizo sio kitu rahisi, lakini ukimwangalia yeye mwenyewe kwanza tu, yeye mwenyewe anaendana na fashion, so unaweza ukaona namna ambavyo kwake hakuhitaji maelezo mengi sana, fashion imelala hapa. So list ni ndefu, nadhani unahitaji kuyasikia mengi kutoka kwa Chioma, lakini hapa inatosha. Tuangalie mwingine kutoka Nigeria ambaye nadhani utakuwa unamkumbuka kutokana na stori zake. Huyu anaitwa Diana Eneje. Kwenye ile ndoa ya Jux na Priscilla, huyu alienda viral sana baada ya kuonekana kama wanazungumza na Diamond, baada ya watu kumhusisha kwamba anaweza akatoka na Diamond, Diamond akachukua mtu mwingine kule Nigeria kama ambavyo alifanya Jux. So alikuwa anawekwa karibu sana na Diamond. Hapa Bongo alitrend kinomanoma, watu wakasema kwamba huyu ndiye atakuwa mchumba mwingine wa Nigeria. So huyu ni mdogo mdogo tu kama Priscilla, yani kwenye miaka 23, 24 hivi, ni wadogo sana ambao wanachipukia kwenye fashion, lakini ni miongoni mwa wastaa ambao wana quality kubwa sana kule nchini Nigeria. Unaweza ukaona tu location ambazo anaenda, then anaonekana mtu ambaye anatoka sana, mtu wa vacation kinoma noma. Hapa alikuwa Saudi Arabia, yani anaonekana mtu fulani hivi ambaye hapoi, yani unaweza ukaona fashion ambazo anazivaa, nguo ambazo anazivaa, uquality wake ni uquality noma kinoma noma, yani ni noma afu ni noma kinoma noma. Ile siku alipendeza kinoma noma, ile siku ya harusi na Jux, huu ndio ulikuwa mtoko wake. Hivi ndivyo ambavyo alivaa, ilikuwa ni traditional wedding. Kuna namna alitokelezea akaonekana vizuri kabisa, na hii ndo akaunti yake, unaweza ukapita ukaangalia pia namna ambavyo anavaa na kutupia. Anaitwa Diana Eneje, miongoni mwa mastaa ambao na wakubali pia kutoka kule nchini Nigeria. So Priscilla pia ni mshikaji wake kinoma noma, yani ni marafiki wa karibu, wameigiza kwa pamoja wale marafiki wa utotoni. So as you can see namna ambavyo anaonekana hapa kwenye mitoko yake ya fashion, si ndio? So baada ya kumtazama huyu Diana Eneje, tuangalie mpaka nafasi inayofuata. Hapa tunaenda kumtazama Priscilla mwenyewe, shemeji. Kama ambavyo tunafahamu huyu ni shemeji kutoka kwa Jux, lakini pia ni mama watoto wa Jux. Mtoto wake anaitwa Rakim. Kwenye fashion pia hayupo nyuma, yani ukienda kule Nigeria ukiwauliza wenyewe watakwambia ni miongoni mwa Mrembo ambaye anakubalika na watu wengi zaidi mitandaoni, hasa huku Instagram. Ukiangalia namna ambavyo watu wanamfuatilia sio poa yani. Ana zaidi ya followers milioni 4 kwenye ukurasa wake wa Instagram, ni tofauti kabisa na wale mastaa wengine ambao tumewatazama namna ambavyo wanafuatiliwa. So huyu kifupi ni star, lakini ukija kwenye swala la fashion usiguse yani. Kuna namna ana kamwili fulani hivi kadogo kadogo, so nguo yote ambayo ataivaa lazima ataonekana vizuri kabisa, na hizi ndo fashion zake ambazo waga anazivaa kwenye muonekano wote anapendeza. Na hapa ni baada ya kuzaa, unaona namna ambavyo anaonekana mpaka sasa, yani fashion haijawahi kumtupa mkono na yeye anaitendea haki kabisa hiyo fashion ambayo haijawahi kumtupa mkono. So nadhani tumalizie kwa upande wa Nigeria, tumwangalie wa mwisho ni mama yake Priscilla. Nimewachagua hao kwa sababu ndio ambao inawezekana ukawa unawafahamu zaidi na ambao tunaweza tukawashindanisha na mastaa hapa Bongo wa kike. Mama yake Priscilla sio mkubwa sana, ana umri wa kawaida, yani sio age imeenda kivile, ni kawaida. Unajua kuna watu wanapata watoto wakiwa bado ana umri mdogo, so ndio kama mama wa Priscilla. So bado yupo kwenye fashion, bado yupo kwenye current mavazi ambayo yanavaliwa sasa hivi. So hizi ndo baadhi tu ya fashion zake, unaweza ukaangalia namna ambavyo anaonekana, mavazi ambayo anavaa. Kuna time anavaa anapendeza kinoma noma, yani yale mavazi ya kawaida, au sio? So hivi ndivyo ambavyo waga anatokelezea, na nadhani tusipoteze time kwake, tuende mpaka Bongo tukatazame pia washikaji zetu wa Bongo ni nani na nani ambao wako vizuri. Hamisa Mobetto, kivutio cha taifa, nadhani wengi mtakuwa mnatamani kumuona huyu kwenye list, labda atatuwakilisha vyema, au sio? Hamisa ni mtu wa fashion toka kitambo, hilo tunalifahamu, na ukipita hata kwenye page yake utaona namna ambavyo anaizingatia fashion, namna ambavyo yupo makini kwenye mavazi na kila kitu, sio? Kwenye harusi ya Jux na Priscilla hakutokea, lakini kwenye harusi yake alifanya poa sana. Kuna namna alivaa, alipendeza, na mionekano yake always tumekuwa tukitambua kwamba huyu ni mtu ambaye anaizingatia fashion na akivaa anawaka na anapendeza kinoma noma. Mitoko tofauti tofauti utaikuta kwake, fashion mbalimbali utazikuta kwake, na game ya fashion ameanza kitambo kinoma noma. Kamuulize Diamond Platnumz atakwambia Hamisa ni mtu gani kwenye fashion. Ile video yake ya Salome, yeye ndo aliplan mazingira yote ya mavazi na akaonekana vizuri, au sio? So Hamisa tumemwangalia hapo. Mwingine ni Zuchu, kama ambavyo tunafahamu Zuchu na yeye anakuja kuja kwenye fashion sasa hivi, ni miongoni mwa mastaa kike ambao ni Wanyamwezi, au sio? Hapa Bongo kupendeza kwake ni vitu vya kawaida sana, yani ni shughuli za kawaida, au sio? Huu ndio ulikuwa mtoko wa aliovaa kwenye ndoa ya Jux na Priscilla, na hivi ndivyo ambavyo alionekana yeye kwenye swala fashion. Bado ni mkali na yuko vizuri sana, hajawahi kutuangusha hata siku moja. Lakini ukiachana na Jux, mwingine ambaye ana shine kinoma noma of course ni Zuchu, mwingine ambaye ana shine ni Judith Juakali. Nimeweka hawa kwa sababu ni wanaendana umri na wale wa Nigeria ambao nimewatazama. So Judith sasa hivi kwenye fashion anakuja vizuri sana. Ukitaja miongoni mwa star kike wa Nigeria ambao wanafanya vizuri kwenye fashion, huwezi kuliacha jina la Judith actress, anafanya poa kinoma noma kwenye swala zima la fashion. So wa mwisho wa Bongo ambaye anatumalizia list yetu siku ya leo ambaye tunaenda kumtazama hapa ni Paula Kajala, na yeye ameingia kwenye hii list kwa sababu ni anaendana umri na wale ambao tumewatazama kule. Paula pia swala la fashion amelianza kwa muda mpaka ana brands sasa hivi, ana product za skincare, so fashion kwake ni kitu ambacho anakizingatia wakati wote. Sasa kitu ambacho nataka ukifanya hapo, uniandikie kwa hawa mastaa Bongo ambao nimewatazama. Sijatumia muda mrefu kwa sababu tunawafahamu, ila kule Nigeria nimetumia muda mrefu kwa sababu inabidi tuelezee kidogo, sio? So uniambie hapo ni upi ambaye au ni upande gani ambao unatisha zaidi kwenye swala zima la fashion. Acha comment yako hapo.